Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, mashirika ya Umoja wa Mataifa yaani shirika la kilimo na chakula la Umoja wa Mataifa, shirika la mpango wa chakula duniani, shirika la Umoja wa Mataifa la kuendeleza kilimo na chakula pamoja na shirika la afya duniani tarehe 13 Julai 2020 yametoa taarifa ya pamoja kuhusu usalama wa chakula na lishe duniani kwa mwaka 2019 mwaka 2020. Malengo ya maendeleo endelevu ya binadamu kufikia mwaka 2030, mchakato wa jumuiya ya kimataifa kuhakikisha kwamba inajizatiti katika kutokomeza umaskini, baa la njaa na magonjwa duniani. Watu wanapaswa kupatiwa elimu bora zaidi kwa kuhakikisha usawa wa kijinsia pamoja na uwezeshaji wa wanawake na wasichana wote. Jumuiya ya kimataifa inataka kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na upatikanaji wa maji safi na salama, nishati mbadala kwa gharama nafuu, pamoja na uwepo wa mipango bora ya miji na makazi ya watu ili kudumisha usalama na upatikanaji wa maendeleo fungamani ya binadamu. Jumuiya ya kimataifa haina budi kujifunga kibwebwe kulinda mazingira pamoja na kudumisha amani duniani. Taarifa inaonyesha kwamba zaidi ya watu milioni 690 wameshambuliwa na baa la njaa duniani katika kipindi cha mwaka 2019, hili likiwa ni ongezeko la watu milioni 10 zaidi ikilinganishwa na hali ilivyokuwa kwa mwaka 2018. Hadi kufikia mwishoni mwa mwaka 2020, kutokana na janga kubwa la ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, inakadiriwa kwamba watu zaidi ya milioni 130 wanaweza kushambuliwa na baa la njaa. Takwimu zinabainisha kwamba katika kipindi cha mwaka 2019 watoto zaidi ya milioni 191 waliokuwa na umri chini ya miaka 5 wamekumbwa na ugonjwa wa utapiamlo, hali ambayo imepelekea watoto hawa kudumaa katika makuzi yao. Wakati huo huo, watoto milioni 38 chini ya umri wa miaka 5 walikuwa na upungufu mkubwa wa uzito. Takwimu za mashirika ya Umoja wa Mataifa zinaonyesha kwamba waathirika wakubwa wa baa la njaa duniani ni watu kutoka barani Asia, Afrika, Amerika ya Kusini na visiwa vya Caribbean. Hii ina maana kwamba katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, yaani kuanzia mwaka 2014, kumekuwepo na ongezeko la idadi ya watu sanjari na baa la njaa duniani. Angalisho limetolewa kwa watu wa Mungu barani Afrika kuwa macho zaidi, kwani takwimu zinaonyesha kwamba hadi kufikia mwaka 2030 nusu ya waathirika wa baa la njaa duniani watakuwa ni watu kutoka barani Afrika.